That we import into Kenya is rice. Yet we can grow that rice in Kenya and here in Migori. Si, tunaelewana? So hiyo hii mto yetu hii, mnaita nini hii mto? Kuja. Yeah. So this Kuja irrigation scheme is among the schemes that we must expand so that we can grow more rice and import less or even stop importation. Tumeelewana? I did with the governor. Na governor akaniambia nitafute an investor mwenye anaweza kuja kuweka rice mill hapa na support wakulima katika rice farming. Tayari we have found an investor. He's going to invest 1.2 billion shillings in a rice mill and related infrastructure here. Januari huyu governor tayari, nataka nimshukuru governor, county government ya Migori wametoa shamba 50 acres and the investor is ready. We have already signed all the documents so that we can better serve the farmers here in Migori and elsewhere in Kenya, produce what we are importing and keep our dollars in Kenya and keep value and revenue to our farmers. Tumeelewana hivyo? Vile vile nyinyi mnajua we have sorted out the challenges. Nimeona hapa wakulima wengi pia ni wakulima wa miwa. We have sorted out ile matatizo ilikuwa huko kwa mambo ya miwa. Sasa hiyo sekta yote tumenyorosha, tumefukuza brokers, tumefukuza wale macartels. Sasa wale wajuaji wote tumewaambia watoke. Sasa hiyo barabara iko sawa sawa, na ile ingine yote tutashirikiana pamoja. So congratulations, I am really proud to be here today as we celebrate the culture of the Luo community as a Kenyan community, and we are all one people. Nataka niwashukuru sana kama viongozi wa ODM kwa sababu moja wenu, shirika wenu, nyinyi mmenisaidia kusukuma gurudumu la taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba tukienda mbele we will make sure that we are fair, we are even, we are united. Kwa hivyo asanteni sana. I wish you good luck as you manage. Vile nimesema, it is important to us as a nation to have serious national parties that can be the infrastructure, that can be the institutions that will underwrite the democracy of our nation. Kwa hivyo tutaendelea namna hiyo. Bwana party leader, you have our prayers as you lead this great party. Huyu Wanga anaturingia kila siku, oh, the largest party in East and Central Africa. And south of the Sahara, another Limpopo. Tutakuja kufanya hiyo mtihani siku ingine. Hii ni ukweli ama iko ama imeongezwa chumvi? So lakini hata na hivyo we are very proud to be part of this community and to be part of this development. Colleagues in the national government, three actually, three ministers here. Waziri, si umesikia sasa maneno ya hapa? Pangana na watu yako ya museums. Huyu muungwana atatoa pesa, huyo ataleta stima, wewe ukuje ujenge, mambo isonge mbele. Bas, asanteni sana. Nyasaye akwedhu. Mungu awabariki jameni. Thank you. Na asante sana kwa kunipatia hii mavazi ya, lakini sasa mimi naweza kufanya mtihani ya keri ama bado sijafika? Bado eh?